Okay, tulikuwa na mazungumzo mazuri na balozi wa Egypt, Misri hapa nchini. Amekuja kwa masuala kadhaa. Moja, wakati rais wetu anafanya ziara Cairo, kulikuwa na MOU zilisainiwa kule ambazo sasa tunataka kuzitekeleza. Kwa hiyo tumekaa na kuzungumza mkakati wa kuanza utekelezaji wa hizo MOU ili zisiwe zimesainiwa tu afu zimewekwa kabatini. Lakini pili, ameniletea mialiko miwili. Moja, waziri anahusika na mambo ya nishati kunialika katika mkutano ambao utakuwa unazungumzia masuala ya nguvu za atomic, na swala hilo huku kwetu linashughulikiwa na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Na pili, mwaliko wa waziri wa elimu wa Misri kwamba niende Misri wakati wowote ambao nitapanga. Nimemweleza kwamba nitajipanga na kufuata taratibu za kiserikali ili hii mialiko iende kwa pamoja. Mwaliko wa kwenda kwenye mkutano wa nishati ni mapema mwezi wa 12, kwa hiyo naweza nikachanganya vitu vyote viwili kama taratibu zetu za ndani zitakamilika. Lakini kubwa zaidi, kuna chuo kikuu kule Misri kinataka kuanzisha tawi lake hapa Tanzania. Tumemweleza kwamba la kwanza wanaweza kufanya kwa haraka ni kile chuo kujenga ushirikiano na moja kati ya vyuo vikuu vya hapa nchini na kuanza kutoa mafunzo kwa kutumia mgongo wa chuo cha hapa nyumbani. Kwa hiyo nimemkabidhi mkurugenzi msaidizi wa elimu ya juu aanze kufanya hiyo kazi na kuongea na ma vice chancellor wa vyuo mbalimbali kuona ni chuo gani kiko tayari kushirikiana na wale wenzetu ili tuanze kufanya kazi kama hiyo. Kuna swala la kutoa scholarship. Wameniletea scholarship kwa ajili ya kugawa kwa Tanzania, kuwatangazia wanaotaka kwenda kusoma Misri. Tutazitangaza rasmi, lakini vile vile katika MOU tulikubali kwamba na sisi tutakuwa tunachukua at least wanafunzi wawili kutoka Misri kuja kusoma hapa, full scholarship ambayo itakuwa itafadhiliwa na serikali. Kwa sababu makubaliano, sisi tunakamilisha taratibu ili tuweze kuwapokea wanafunzi, na tungependa sana kama inawezekana waje kwa ajili ya kusoma Kiswahili kwenye moja kati ya vyuo vikuu vyetu hapa nchini. Kwa kweli mazungumzo mazuri. Huyu balozi anakaribia kuondoka kurudi Misri kumaliza muda wake. Tumekubaliana kwamba tutaonana tena kabla hajaondoka, kwa sababu kuna baadhi ya vitu ambavyo tungependa tu tumeshavimaliza. Moja, hicho chuo kikuu ambacho kinataka kuanza kujenga kampasi yake hapa nchini. Lakini pili, kuweza kumaliza masuala haya ya scholarship hasa kwa ajili ya kupata wenzetu kutoka Misri kuja kusoma hapa kwetu na sisi vijana wetu kwenda kusoma kule Misri. Mahusiano ya Tanzania na Misri ni makubwa sana kama inavyofahamika, na rais wetu alikwenda katika ziara zake za awali awali hivyo. Kwa hiyo sisi tungependa huku kwetu tuweze kuhakikisha kwamba tuna akisi yale mahusiano ambayo viongozi wetu wakuu wa nchi zetu wanazo.